Zilikuwa siku 16 za kazi, huduma, ushauri na elimu kwa wananchi katika maonyesho haya ya 48 ya kimataifa ya biashara katika viwanja hivi vya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Sisi kama TTCL, shirika la mawasiliano Tanzania, tulikuwa ni miongoni mwa mashirika, taasisi, kampuni, wafanya biashara na wajasiriamali ambao tuliunganishwa kwa pamoja katika maonyesho haya ya 48. Sisi tulianza na maandalizi mbalimbali ya kuhakikisha wateja na wananchi watakaofika katika banda letu wanakuta mandhari safi kabisa yanayoendana na shirika lao la mawasiliano. Vile vile tukaja na huduma mjarabu ambazo zilikuwa zikielezea jinsi shirika hili linavyoweza kuchagiza kauli mbiu ya maonesho haya ya kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Tukaja na huduma mbalimbali ambazo zilikuwa zikionesha jinsi internet ambavyo inaweza ikasaidia utekelezaji wa majukumu mbalimbali kuanzia kwa mtu mmoja, kikundi hadi kampuni. Katika maonesho haya sisi tulijipambanua kama kitovu cha utoaji huduma, na ndiyo maana banda letu lilikuwa ndio kama kivutio cha washiriki, na waliokuja kwenye maonesho haya walikuwa wakipiga picha, wakichukua video. Yote hii ni kutokana na huduma nzuri kabisa ambayo tulikuja nayo hapa ya T Cafe. T Cafe ilimwezesha kila mmoja aliyefika mahali hapa kuenjoy na kufurahia huduma ya internet bure kabisa, ambapo walikuwa wanaweza kuperuzi, kutuma video zao, kudownload na mambo kadha wa kadha yanayofanania na hayo. Na katika kuonesha ubora wa huduma tunayoitoa, hawa ni wanufaika ambao wao wenyewe wakaona si vibaya kutoa pongezi kwa shirika katika huduma zilizoletwa hapa na zinazotokea katika maeneo mbalimbali nchini.
Jina langu naitwa Zaituni Mkwama, nafanya kazi katika kampuni ya magazeti ya serikali TSN, na niko hapa Sabasaba katika kumuonyesha Mtanzania nini kinaendelea hapa kupitia chaneli yetu ya YouTube inaitwa Tanzania Daily News Digital. Kwa kweli kuanzia tarehe 28 niko hapa. Kikubwa nikirekodi kazi zangu zote, huwa nafika hapa TKF TTCL ambako wao wametuwekea free wifi. Kwa kazi zangu zimekuwa rahisi mno. Nikianza kufanya kazi zangu hapo kuanzia saa 11 jioni, kama unavyojua muda wa mwandishi wa habari wa kuedit baada ya kukusanya material, mpaka saa 4 za usiku niko hapa. Wao wameenda nyumbani, lakini mimi nipo na free wifi na kazi zangu zinaenda vizuri. Kwa kweli ni wapongeze sana, niwashukuru kwa huduma hii nzuri ambayo imetuokoa waandishi wa habari na hangaika hangaika za mitandao. Maana mtandao huku mtandao haupo, mtandao huku mtandao haupo, lakini nikifika hapa natulia na mambo yangu yanaenda. Kwa kweli niwape hongera sana. Mungu awabariki sana, azidi kuwainua, mzidi kutuhudumia Watanzania. Kwa kweli nyumbani kumenoga.
Naam, kwa jina naitwa Jumanne Ngoma, ni afisa masoko toka Azam Media. Naam, kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi na TTCL kwa miaka iliyopita karibuni mitano sita hapa kiwanja vya Sabasaba. Lakini this time tumeona kwamba TTCL wamezidi kujipambanua tofauti na miaka mingine iliyokuja. Tusemi miaka ya nyuma ni mibaya, hapana, walifanya vitu vingi tofauti tofauti vizuri, lakini kwa kipindi hicho wamekuja na vitu vyao kama vitatu vinne ambavyo mimi nimevipenda. Kwanza wana T fiber, pia wana fiber mlangoni, lakini kikubwa zaidi wana T Cafe. Hii T Cafe inatupa nafasi sisi wadau mbalimbali. Kwa mfano sisi watu wa media tunaweza kaja hapa na vitu vyangu vya kudownload na vitu vyangu vya kuupload ili viweze kwenda hewani, sihangaiki kutafuta tafuta sehemu nyingine internet, na kuja hapa kuna T Cafe nafanya kazi zangu, mambo yanakwenda burudani. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu TTCL walijaribu kuwafikiria watu wengi, kama kawaida yao wana cover watu wote, lakini this time wamejaribu kufika mbali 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 zaidi. Kwa kweli TTCL mimi nawakubali wadau wetu na tunawaunga mkono TTCL, bomba sana.
Kwa majina anaitwa Lulu Adam Masanja, ni mteja wa TTCL na ni mteja ambaye natumia fiber mlangoni mwako. Lakini vile vile haitoshi, nikaona kwamba niweke nyumbani kwa wazazi wangu pia. Wao wana enjoy fiber kwa kutumia, kwa kuangalia katika TV, kwa kutumia smart TV, vile vile wanatumia kwa kutumia simu. Kwa hiyo fiber ina spidi kubwa sana ambayo unaweza ukatumia na watu zaidi ya 10 na kuendelea. Kwa hiyo internet hii ipo fast na inarahisishia kufanya kazi zangu nyumbani. Vile vile na washauri wateja wengine watumie fiber mlangoni mwako kwa sababu ni internet ambayo ipo spidi sana na inakupa matokeo mazuri, na utaona kwamba kazi zako zinaenda, utaangalia TV, utatumia simu, utatumia kompyuta, utatumia na kila kitu. Kwa hiyo nawashauri wateja wote watumie fiber mlangoni mwako.
Kwa majina mimi naitwa Johnson, ni mojawapo ya watu ambao wametembelea banda la Sabasaba, especially banda la TTCL. Kiu yangu kubwa ilikuwa nahitaji kuweza kujua kuhusiana na mtandao wa TTCL kwenye fiber. Nashukuru Mungu nimeweza kufika hapa, nimeuliza maswali. Kiu yangu ile ya kujua vitu vinavyohusiana na mtandao wa TTCL nimeitimiza. Hivyo basi ningekukaribisha na wewe ambaye hujafika ukakaribia. TTCL tunasema kwamba tunafungua milango ya kidigitali Tanzania.
Banda letu namba 26 lilipokea wageni kadha wa kadha, wakiwemo viongozi wa chama na serikali, lakini viongozi kutoka taasisi za umma na binafsi. Lakini kwa bahati ya kipekee tukapokea ugeni mkubwa kabisa, ugeni wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Naye akapokelewa na mwenyeji wake ambaye ni kaimu mkurugenzi wa Shirika la Mawasiliano Tanzania, Bwana Cecily Francis. Akaoneshwa jinsi gani Shirika la Mawasiliano Tanzania linavyojipambanua katika masuala kadha wa kadha, hasa ya kuonesha kiasi gani shirika lilivyotekeleza maagizo ya serikali ya kuhakikisha inasambaza mkongo wa taifa wa mawasiliano kilomita 15,000 nchi nzima ifikapo 2025, zoezi ambalo tayari TTCL imekwisha kulikamilisha. Baada ya hapo, zoezi la kutoa tuzo likawadia. TTCL, Shirika la Mawasiliano Tanzania, tukaibuka kidedea katika nafasi ya pili kwa sekta ya watoa huduma za mawasiliano nchini. Baada ya hapo, na hizi ndo zilikuwa shangwe za washiriki wa maonesho haya. Sina la ziada. Mimi ninawashukuru sana washiriki wote mliofika katika banda letu. Niendelee kuwaomba muendelee kutumia huduma zetu ambazo zimesambaa nchi nzima. Huduma zote zilizokuwepo katika banda hili zinaendelea kutolewa katika sentazi zetu zote nchini. Ukifika utahudumiwa na utafurahia huduma ya mawasiliano. Asante na kwaheri.